Leo nikupe historia fupi ya mwanadamu wa kwanza kufa duniani. Tumekuwa tukifuatilia historia mbalimbali zinazoonyesha historia ya mtu wa kwanza aliyewahi kufa duniani. Lakini kwa historia tuliyokuwa nayo siku za nyuma, tulikuwa tukijua kuwa binadamu wa kwanza alikufa akiwa nchini Tanzania, aliyegunduliwa na Daktari Dr. Leakey. Lakini siku ya leo tutajifunza kuhusu mwanadamu wa kwanza kufa duniani tofauti na yule ambaye watu wamekuwa wakimjua. Swali la kujiuliza, je, binadamu wa kwanza duniani aliishi Morocco? Uchunguzi umebainisha kuwa dhana ya kuwa asili ya binadamu wa kwanza ni kutoka eneo la Afrika Mashariki barani Afrika zaidi ya miaka 200,000 iliyopita yawezekana sio kweli. Mtazamo huu umeibuka baada ya visukuku vya kibinadamu watano kupatikana hivi karibuni kaskazini mwa Afrika kuonyesha kuwa binadamu wa kwanza aliishi miaka 100,000 zaidi ya vile ilivyodhaniwa awali. Hii ni kwa mujibu wa Profesa Jean Jacques Hublin kutoka Leipzig nchini Ujerumani. Anabainisha kuwa ugunduzi huu wa sasa unaweza kuandika upya vitabu vya kiada kuhusu kuibuka kwa binadamu katika dunia hii. Anasema hivi: siyo hadithi ya hayo kutokea kwa njia ya haraka katika shamba la Eden mahali fulani barani mwa Afrika, bali ilikuwa ni maendeleo ya taratibu. Kwa hiyo kama kulikuwa na bustani ya Eden, ilikuwa ni eneo lote la Afrika, na anabainisha mtaalamu huyo. Hayo yameibuka hivi karibuni wakati Profesa Hublin alipokuwa akizungumza katika mkutano wa wanahabari katika chuo kimoja jijini Paris nchini Ufaransa. Mtaalamu huyo wa mambo ya kale aliwaonyesha waandishi kisukuku kilichochimbuliwa na timu yake katika eneo la Jebel Irhoud nchini Morocco, kaskazini mwa Afrika. Sampuli hiyo ni ya fuvu, meno na mifupa mirefu ambayo inajenga ushahidi kuwa hadi sasa ndiye binadamu wa awali zaidi katika sayari hii. Mabaki yaliyopatikana katika eneo hilo ni kwamba hapo awali yalisemekana kuwa na umri wa miaka 40,000. Hata hivyo, Profesa Hublin alikuwa na shauku ya kuchunguza zaidi kwa kina, hivyo muda mrefu aliendelea kufanya utafiti katika eneo hilo la Jebel Irhoud. Katika uchunguzi huo, miaka 10 baadaye, sasa wanawasilisha ushahidi mpya unaoeleza simulizi tofauti na zile za awali ambayo ilieleza kuwa binadamu wa kwanza aliishi Tanzania kutokana na ugunduzi wa Dr. Leakey katika eneo la Olduvai Gorge. Mabaki haya sasa yanadaiwa kuwa na umri kati ya miaka 300,000 na miaka 350,000 iliyopita, na fufu lake ni la aina ya karibu sawa na binadamu wa kisasa kabisa kwa kuwiana na mambo mengi kama tulivyo sisi binadamu wa sasa. Hadi sasa mabaki ya binadamu wa kwanza yanadaiwa kutoka Ethiopia kwa mujibu wa tovuti inayojulikana kama Omo Kibish, Afrika Mashariki, na alidaiwa kuwa na umri wa miaka takriban miaka 195,000 iliyopita. Kabla ya watu wa aina yetu, yadaiwa kulikuwa na aina nyingi tofauti ya binadamu na kila mmoja alikuwa na uwezo na udhaifu wake katika zama zake walizoishi. Na binadamu hawa wa aina tofauti, kama vile wanyama wengine, waliendelea kubadili muonekano wa hatua kwa hatua kulingana na mabadiliko ya zama hizo kwa kuianisha mambo mengi. Mwandishi mmoja anayefahamika kwa jina la Jebel Irhoud alisema kuwa inafanana na sehemu kadhaa ya kihistoria barani Afrika ambayo ina miaka 300,000. Maeneo haya yanazana sawa pia ushahidi wa matumizi ya moto kama ilivyo katika maeneo mengine, kwa mujibu wa wanasayansi na wataalamu wa mambo ya kale. Yawezekana ugunduzi huu ukaibua maswali mengi miongoni mwa wanahistoria na wanasayansi wa mambo ya kale katika kuendelea kujaribu kuutafuta ukweli halisi kuhusu asili ya binadamu wa kale zaidi kuwahi kuishi na walikuwa katika maumbile na mazingira gani. Hata hivyo, ugunduzi huu ni hatua nyingine kubwa katika kujaribu kupata picha halisi ya binadamu wa kale ambao ukijumuisha na ule ambao bado unakiri wazi kuwa binadamu wa kale zaidi duniani yawezekana aliishi barani Afrika. Kulingana na tomografia zinazobainisha kuwa ujenzi wa kwanza wa kisukuku cha awali zaidi cha binadamu ni kutoka Jebel Irhoud Morocco, kaskazini mwa bara la Afrika. Na hiyo ndiyo historia fupi tuliyokupa siku ya leo kuhusu historia ya mwanadamu wa kwanza kufa duniani. Na kwa taarifa zingine nzuri nyingi zenye kufurahisha, usikose kujiunga na chaneli yetu kadri utakavyoungana nasi. Usisahau kulike na kusubscribe, comment. Asante.